Moja kati ya penzi la kitambo ni penzi la Amini na Linah. Ni moja kati ya penzi ambalo lilikuwa zamani kweli, though walikuja kuachana, Amini akaja kuoa if I'm not mistaken, lakini pia Linah alikuja kuwa na mpenzi wake ambaye ndiye baby daddy wake, ambaye walikuja kuachana, baby daddy wake ambaye Director Ghost akaenda kuoa huko na yeye akaendelea na maisha mengine. Sasa kuna hizi video ambazo zinasambaa mtandaoni zinaonyesha Linah na Amini wakiwa wanacheza wakiwa club. Wako club wanacheza, wame zero distance, sijui unanielewa. Watu wanasema watu na viporo vyao bana, hawa Linah na Amini hawaji kuachana hawa. Lakini pia kuna video nyingine ambayo Amini ameipost kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa na Linah, wamekaa wameshikana hivi, wamekaa kwa ukaribu kabisa kama unavyoona hiyo video hapo. And then Amini akaandika liwalo na liwe, sio dhambi kabisa. Nimeona comments za watu wengi sana. Barnaba Classic ni moja kati ya watu hao ambao wamecomment sana, kubali na kubali na liwe tu, nitaeleza baadaye. So huenda wawili hawa wakawa wamerudiana, na kama wamerudiana hiyo si ni nzuri sana bana. Lakini vipi kuhusu mke wake au ameachana? Sijui kuhusu hilo, lakini ni hii video ina trend na yeye mwenyewe Amini alichokiandika basi ndo inazidi kuwa woi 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 woi. But it's cool, it's cool, you know. Linah sio mtu mbaya wala Amini sio mtu mbaya, so it's all good kama wakiamua kuwa pamoja tena kwa mara nyingine. Sasa sijui relationship status ya Amini iko vipi au ya Linah, lakini kama wameamua wenyewe kurudiana, who are we tuwazuie? Afu huyu Linah naye aliposti picha yake afu akaandika nyota. Unajua Amini ana ngoma yake inaitwa Nyota, ni ngoma ambayo ilienda viral sana. I don't know, najaribu kuconnect dots ili tutoke na chochote kitu, si unajua. Linah hajapost chochote, zile video zake na Amini hajapost kitu chochote, lakini Amini kazipost alafu kaandika liwalo na liwe. Do you think they are back together? So they, you know, okay, I don't know. Well, I'll to drop your comment there. I mean, I just had a Nigeria. Bye bye.